Kwa majina naitwa Rajabu Mpili, nafanya kazi kwenye taasisi ya bima Bumaco Insurance Company Limited. Mimi niseme kwanza niwashukuru sana watu wa huduma ya bima ya afya NHIF kwa kuweza kufanya kazi nzuri na za kipekee. Binafsi nina ushuhuda mzuri jinsi ambavyo imenisaidia kipindi nikiwa na changamoto mbalimbali za maradhi, ambapo nakumbuka kati ya mwaka 2023 24 niliweza kupata matibabu kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini baadaye matibabu yale nikaenda kupata rufaa ya kwenda kutibiwa hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Kikweli gharama za matibabu ni kubwa sana kuzimudu kama hutumii bima ya afya, ila kwa msaada wa bima ya afya nilipopata matibabu yale yaligharimu zaidi ya milioni 3, milioni 2.5 kwenye matibabu operation ya mawe kwenye figo, ambapo nilipata matibabu hospitali ya Benjamin Mkapa, kisha nikapelekwa hospitali ya rufaa Muhimbili na mpaka sasa niko vizuri. Namshukuru sana Mungu kwa huduma hii ya afya. Pia ni huduma ambayo natumia sehemu ya wategemezi wangu, watoto, mke na wazazi, na wao wanapata matibabu hayo kupitia kifurushi ambacho mimi nilichonacho. Nipende kutoa ushauri kwa wale ambao bado hamjaanza kutumia huduma hizi, niwaambie nyumbani kumenoga. Karibuni sana mupate huduma ya bima za afya kutoka Shirika la Bima la Taifa ambalo kipekee wanatoa huduma nzuri kwa haraka na hakuna usumbufu wowote. Yale sura ambayo mnazisikia kutoka kwa watu wengine ni za uongo. Sisi ambao tumepata changamoto na tumeitumia, tuna ukweli wa kusema kwamba bima ya afya ni nzuri na ni sahihi kabisa. Lakini pia shirika la bima la afya kwa sasa limeandaa utaratibu mzuri katika namna ya kuweza kujihudumia binafsi ili kuweza kurahisisha huduma, kuacha kwenda kupanga foleni kwa muda mrefu, ambapo kuna huduma inaitwa self service. Ukiingia pale mtandaoni unaweza ukajisajili wewe mwenye mwanachama wa NHIF, kumweka mtegemezi ama kumuondoa mtegemezi, lakini pia inakurahisishia kuacha kutembea na mafomu mengi, aidha kupeleka kwa HR kusainisha fomu, kufanya ule utaratibu ambao mwanzoni ulikuwa unachukua muda mrefu, siku 2 siku 3. Lakini kwa sasa tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi ambacho kinatupelekea katika urahisishaji wa kupata huduma. Una log in, unaingia kwenye self service, na hii inarahisisha sana. Nitoe rai ama ni shawishi wengine waweze kutumia huduma zetu za NHIF kwa matumizi bora. Asante.